Sasa filamu ya leo inaanza na mwanaume mmoja akiwa anaingia nyumbani mwake na kwenye televisheni yake kukiwa kuna taarifa ya habari inayohusu 9/11, yani ile milipuko ya 9/11. Na jamaa akasogea kwenye meza yake pale akaweka visimu kadhaa, yani visimu vitochitochi kibao, yani akavijaza pale mezani, alafu akatoka akaingia chumba kingine na kuanza kuswali bwana. Lakini ghafla mtu akatokea pale akamfunika kichwa chake na kitambaa au mfuko mweusi, wakamchukua na kwenda naye kwenye kempu ambayo walikuwa wanaenda kuwapeleka hawa kama wafungwa yani, na yeye wakamuunganisha pamoja nao. Sasa sini ikaama ikaonyesha miaka 8 imepita, na hapo sasa tunawaona wanajeshi wakiwa wanapita kwenye korido za selo, wanapita katikati, alafu huku kuna selo, huku kuna selo, na ndani kulikuwa kuna watu, na hao watu walikuwa wanapiga makelele, wanafoka, wanatukana, unajua ile yani ni wafungwa kifupi yani. Na wakawa wametolewa moja kwa moja mpaka kwenye chumba kimoja ambacho walikuwa wanapewa maelekezo. Sasa kulikuwepo kuna ofisa mmoja wa jeshi ambaye ni jeshi la Marekani, alikuwa anaitwa Lansdale. Akauliza nani atakuwa volunteer wa kwenda kumshika mfungwa mmoja kule ambaye ni mkorofi kwelikweli. Sasa mmoja wale wanajeshi wapya walioingia sasa hivi anaitwa Cole akakubali kuvolunteer bwana, na akaambiwa kwamba amshike yule mfungwa, na huyu mfungwa alikuwa mkorofi mkorofi kwelikweli. Jamaa likaja likamtandika na mkono wake bwana, ikampiga kifuti yule dada bwana. Dada akasogea pembeni na wengine wakawa wamefanikiwa kumkamata na kumfunga minyororo na pingu, na baadaye wakamtoa nje. Na jamaa wakati anatoka akamtemea mate Cole, yule dada bwana, yule mwanajeshi mpya. Au ya dada akamind vibaya mno, akaenda akamtandika naye kulipizia yani. Jamaa lilimtia kifuti alafu likamtemea mate, akasema usinitanie wewe, hata kama mimi ni mnyonge lakini sio kihivyo yani. Jamaa wakamkamata na kumfunga kwenye kiti na wakamtandika, yani wakamfunga mikanda kwelikweli yani. Sasa baadaye lile tukio lilotokea likawa linazungumzwa kwelikweli, wakiwa ndani ya basi wanajeshi. Lansdale akawa anajaribu ku flirt na Cole, yani kumuonyeshea kwamba Cole mtoto mzuri, unajua yale mambo fulani. Alafu tunajua wanajeshi tena, jamaa linaongea maneno yote hayo na kuflirt mbele ya udem, mbele ya wanajeshi wenzie. Lakini usiku ule Cole akawa anafanya video call na mama yake, amempigia mama yake, anamwambia mama yake mambo aliyokutana nayo siku ya kwanza kazini. Siku inayofuata akawa amepewa kazi ya kugawa vitabu kwa wale wafungwa. Akawa anauliza, vipi unataka kitabu? Lakini wale wafungwa wakaanza kuwa wakali kweli kweli, wanamfokea kweli. Lansdale akaja pale na kumwambia kwamba we vipi wewe, hebu tuliza kichwa hicho bwana. Anawaambia wale wafungwa waliokuwa mle ndani. Sasa yule mfungwa akamwambia kwamba sawa, nitachukua kitabu lakini wewe naomba unipe. Sasa Lansdale akamwambia Cole kwamba hao wafungwa waliomo humu ndani ni kwamba hawapendi wanawake, wanahitaji wahudumiwe na wanaume, ndio maana hata muda ule ulivyoenda kumkamata yule akakupiga kweli kweli. Sasa Cole akaenda kwenye sel namba 5 bwana pale ambapo kulikuwa kuna mfungwa mmoja. Huyu mfungwa akaanza kulalamika na kusema kwamba hivi ninyi, nimekuwa ninaomba kitabu cha Harry Potter kwa miezi sasa. Zaidi ya miezi 6 ninahitaji kitabu cha Harry Potter, lakini ninyi mnaleta vitabu ambavyo vya ajabu ajabu tu. Cole akamwambia sisi hatuna, wewe inatakiwa uchague kulingana na vitabu tulivyokuwa navyo, sio lazima tukupe kile kitabu unachohitaji wewe. Akamwambia basi naomba kitabu cha Azkaban. Na Cole akauliza kwani hicho kitabu ni cha Kiarabu au nini? Na jamaa likamcheka likamwambia hicho kitabu ni series ya Harry Potter, acha ujinga wewe. Likamcheka bwana. Haya bwana, baadaye akatoka na kwenda kwenye run zake zile, akanaenda kufanya mazoezi kwa sababu hii kazi ilikuwa inampa stress kweli kweli. Kumbuka yeye ni mgeni, alafu hao wafungwa ni wagumu kweli kweli, hawapendi wanawake. Sasa shift mpya ikaanza tena, na muda huu akawa anazunguka kuangalia wafungwa. Alipofika tena ile ile selo namba 105, yule yule jamaa alikuwa anataka kitabu akaanza kuongea na yeye, lakini Cole akampotezea pale. Jamaa akamwambia we mrembo vipi? Naomba uniambie jina lako. Lakini Cole hakumjibu lolote. Jamaa akajiintroduce kwamba mimi naitwa Ali. Ali akanajaribu kuongea naye pale, kuongea na Cole, lakini Cole akamwambia hebu kaa kimya wewe. Akamwambia wewe dada ni mrembo sana. Akamwambia wewe vipi, mbona piga piga makelele? Unaongeongea kama mtu mmoja hivi. Akamtaka Taja mtu wa kwenye movie fulani. Ali akawa confused, akamwambia movie gani? Akamwambia yamkini hiyo movie yenyewe hujaiona nchini kwenu, labda imefungiwa. Huyo Cole anaongea hivyo. Ali akauliza kwamba manake hiyo movie ilifungiwa Ujerumani pia? Lakini mfungwa mwingine naye akaongea pale maneno kwa lugha yake, nadhani alikuwa anaongea Kiarabu huyu. Na Ali bado alikuwa anazidi kuongea pale. Na mfungwa mwingine akawa anaonekana akiwa anaifunika Qurani yake, kitabu cha Qur'an anakifunika na kitambaa cheupe. Lakini muda huo Ali akaomba maji na kusema kwamba nitaacha kuongea sasa. Sasa dada akachukua maji na kwenda kumkabidhi Ali pale. Alipofungua kile kidirisha, Ali akachukua maji alafu akatoa kijikopo bwana na kumrushia uchafu, yani mavi. Akamrushia mavi Cole bwana. Cole nguo yake yote ikajaa mavi, akawa ananuka kwelikweli pale. Wanajeshi wakaja pale wakiwa na kikosi kingine na kuingia kule kwenda kumkamata Ali. Sasa siku inayofuata wanajeshi wakaamua kwenda kupumzika kidogo, wakaenda kwenye yacht baharini huko na kwenda kuvuavua samaki. Lakini bwana Lansdale akaendelea kuflirt na Cole, kumwambia mtoto mzuri bwana, unatakiwa uwe wangu na vitu kama hivi. Na usiku ule wakawa na party, wakaanza kunywa pale na kuanza kulewa na nini na vitu kama hivi. Cole akawa ameenda bafuni akakuta kuna magazine za watu wazima za mayonnaise. Na akiwa kule ghafla bwana Lansdale akamfuata bwana na akaanza kumsogelea na kutaka kuanza kumchum, lakini Cole akamsukuma kwa sababu jamaa alikuwa asikii kabisa. Sasa upande wa pili Ali naye akawa anapewa adhabu. Kila baada ya masaa mawili anahamishwa na kupelekwa kwenye selo nyingine, kila baada ya masaa mawili. Na hizo selo ukipelekwa ni hatari kwelikweli, zilikuwa ni selo za mateso yani. Na muda huo wanajeshi wakawa wameingia kwenye chumba cha Ali na kwenda kufanya inspection, na Cole akawa ameokota glasi moja ya maji ambayo Ali alikuwa ameichora vizuri kwelikweli. Ilikuwa na mchoro mzuri Ali ambao ameuchora kwenye kile kikopo bwana. Wakakichukua kile kikombe na kukiweka kwenye mfuko kama evidence ya search yao walikuwa wanaifanya chumbani kwa Ali. Na akati anaondoka akawa amemuona Ali amechoshwa vibaya mno, yani alikuwa ametandikwa, amechoshwa kweli kweli yani. Na anavutwa sasa, anarudishwa kwenye selo yake akiwa ameshikwa na wanajeshi wawili huku na huku. Sasa baadaye Cole akawa ameingia kwenye ofisi moja na kwenda kutafuta faili la Ali. Akameliona faili la Ali na kuanza kulisoma pale. Akameona picha ya Ali akiwa yuko amezimia na ameumia, na kuangalia rekodi zake akuta jamaa alikuwa na makosa mengi kwelikweli. Sasa baadaye wakiwa wameenda kupata lunch, Cole akamuuliza mwanajeshi mmoja aliyekuwa amekaa naye kwenye meza moja kwamba hivi ushawahi kusoma kitabu cha Harry Potter? Akamwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Cole hakumjibu chochote, akamwambia tu maana achana nayo basi, nilikuwa nataka tu kujua. Sasa baadaye bwana Cole akawa ameenda kumwangalia Ali tena, na alipofika pale akamkuta Ali akiwa anachora kwenye karatasi hivi anacheza game ya Sudoku au Sudoku wanaita. Na Ali akamuuliza kwamba vipi wewe mrembo, unajua kucheza game ya Sudoku? Na Ali akamwambia kwamba nimemaliza magemu yote kwenye vitabu vyenu mlivyonipa, yani magemu ya Sudoku, na nimeamua kuanza kutengeneza na kuchora magemu yangu mwenyewe kwa sababu ya kwenu yote nimeyamaliza. Ali akaanzisha conversation pale na Cole kuhusu Sudoku, na baadaye akamwambia kwamba mimi nimeenda chuoni, nimesoma chuo. Na Ali akanajaribu kuongea naye kumbembeleza pale, lakini Cole akamwambia kwamba hii ni kinyume ya sheria, mimi si stahili kuongea na wewe hata kidogo. Oya, Ali akamind pale, akawa na hasira kweli kweli. Lakini Ali alipokasirika pale akamwambia, sikiliza wewe, hiyo Sudoku ilikuwa ni message ambayo nilikuwa nataka kuituma. Una haki ya kuogopa. Akachukua ile karatasi lake na kuliweka kwenye sinki akaliflash pale. Alafu akasema, naona mnaniita mimi terrorist. Ali huyo anasema. Na hilo jambo, hayo maneno yakamfanya Cole akasirike kidogo. Akasema kwamba sikiliza, kitabu cha Harry Potter unachokitafuta library hakipo, nimekitafuta sana ili nikuletee lakini hakipo, na kwa maana hiyo huwezi ukakipata. Baadaye Cole akaondoka pale. Baadaye tunaona wafungwa wote wakiwa wamewekwa sehemu moja wakiwa wanaswali pale, na wanajeshi wakawa wanapandisha bendera kwenye mlingoti pale. Muda ukawa umeenda miezi 8 sasa. Cole naye anafanya kazi na ameanza kuyazoea mazingira sasa. Siku moja akiwa kazini sasa, akawa anawalazimisha na kuwabembeleza wafungwa wale, kwa sababu Wafungwa wameamua kugoma kula kwa siku 5. Na yeye anaongea nao kwa sababu hawajala, wanaweza wakafa muda wote. Na akawaambia kwamba sikilizeni, kama hamtaki kula mtalishwa. Basi baadaye mfungwa mmoja akachukuliwa na kufungwa kwenye kiti pale, akaingizwa mipira ndani ya kuweza kuingiza chakula. Sasa kwa wale wanaotaka kununua movie, tafadhali naomba utume message kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Tunauza movie za kila aina, series, movie za kawaida na movie nyingine yoyote, hata iliyotoka leo sisi kwetu zipo. Tafadhali naomba utume message WhatsApp na tutakuangalizia movie yako, tutakuuzia. Baadaye kiongozi mkubwa wa gereza wa magereza akaja pale na kuwauliza wale wanajeshi kwamba inakuwaje hawa wafungwa hawataki kula. Cole akajibu kwamba hawa eti wanahitaji electric machine. Na baada ya kuona hivyo jamaa wanagoma kula, ilibidi tu yule mkuu aseme sawa, hiyo iko granted. Na baadaye muda wa mazoezi, Ali akiwa kwenye kichumba cha anachofanyia mazoezi anacheza cheza mpira mle, Cole akamfuata na kumwambia kwa nini mnahitaji hiyo electric machine? Ali akamwambia kwamba mimi sihitaji, anayehitaji ni mfungwa mmoja, mfungwa anayeitwa Mahmud ndiye aliyeiomba hiyo mashine, na wao walikuwa wanamsupport mwenzao. Sasa wakaanza kuwa na mazungumzo pale hadi wanacheka Cole pamoja na Ali bwana, wakaongea vitu vingi pale. Cole akamwambia Ali kwamba wewe hata danadana 40 hauwezi ukapiga. Ali akamwambia wewe usinitanie, akasema njoo tubeti. Ali akaanza kupiga danadana akaishia 8 tu bwana. Cole akamcheka pale. Lakini muda huo huo Mahmud akapita pale akiwa ameshikiliwa na wanajeshi. Mahmud akaanza kutukana pale, anamtukana Cole na Ali anamwambia kwa nini unaongea na huyo mwanamke malaya huyo? Na kwa mbali bwana Lansdale akawa amemuona, akamuita bwana Cole na kumwambia kwamba wewe kwa nini unaongea na yule terrorist? Akamwambia hamna kitu chochote naongea. Lansdale akamwambia kwamba kwa maana hiyo hutaki kuongea na mfungwa yeyote, wewe kaa mlinde, lakini hauruhusiwi kuzungumza hata neno moja na yeye. Lakini muda huo Ali akaita kwamba Cole, afande, nimepiga danadana 20 sasa. Anamtambia akati yeye anaongea kule na Lansdale. Sasa Lansdale akamwambia Ali avue nguo aoge pale bwana, akiwa pale pale kwenye ile cage na Cole akiwa pale mbele yake, na Lansdale alifanya makusudi ili Cole aweze kumuona Ali, lakini kulingana na dini ya Ali Muislamu, ilikuwa ni against sheria za Kiislamu kwamba yeye awe uchi mbele ya mwanamke ambaye sio mke wake. Lakini lengo la Lansdale lilikuwa ni kumdhalilisha Ali, lakini kwa sababu jamaa alimforce pale na kumwambia kwamba nitatuma wanajeshi sasa hivi waje wakuchakaze hapa, Ali akavua nguo na Cole akiwa anamwangalia pale bwana, akawa yuko uchi wa mnyama. Lakini Cole yeye akawa hataki kuangalia pia, kwa sababu anaona kabisa Lansdale alikuwa anafanya vile makusudi. Cole akawa anageukia geukia pembeni hivi na nini na vitu kama hivi. Sasa usiku ule wanajeshi wengine wakamuona Cole akiwa analewa anakunywa. Sasa wakiwa pale wakawa wanaongea na wale wengine bwana, na inaonekana kumbe kuna maneno ambayo Lansdale aliongea mbele ya Cole akiwa anajaribu kummanipulate, na wale wenzio walivyoongea pale akawa amejua kabisa, kumbe Lansdale alikuwa anafanya yale yote aliyoyafanya ili kunimanipulate mimi. So akaamua kuandika email kwa mabosi wake wa juu kuhusu yale aliyoyafanya Lansdale. Lakini yule bosi wa juu naye alikuwa upande wa Lansdale bwana. Unajua tena mabosi yako makorupti kwelikweli, na kumwambia kwamba ripoti yako ni ya kipuuzi, kwa nini unakuwa karibu na Ali? Yani hauruhusiwi kuwa karibu au kuwa na emotions zozote kumhusu mfungwa yoyote ambaye yupo hapa kwetu, na kumwambia kwamba kutakuwa kuna kesi hapa karibuni, alafu akamuondoa pale. Baadaye akatoka na kwenda kula, akawa amekaa na jamaa mmoja anaitwa Cruz. Cruz akamuuliza vipi chakula unakionaje rafiki yangu, na kumwambia kwamba kuna mtu anataka kujinyonga leo. Lakini Cole akawa confused na kwamba wafungwa inakuwaje, anawezaje kujinyonga kati muda wote wanaangaliwa na wanaangaliwa na wanajeshi muda wote. Cruz akamwambia kwamba sio mfungwa ambaye alikuwa anataka kujiua, lakini mwanajeshi ndiye alitaka kujiua, lakini kwa bahati nzuri ameweza kumanage kusurvive. Na Cole akamwambia anajisikia vibaya sana, lakini wale wenzio wakamwambia kwamba hao wafungwa wanakumanipulate wewe. Na Lansdale akapita muda huo huo na kumuonyeshea dharau kweli kweli. Akaendelea na kazi yake kama mlinzi kule kwenye cell, lakini kusema ukweli moyo wake ukaanza kuwa sensitive sana kwa situation ambazo ziko pale na wale wafungwa ambao wako kwenye hii sehemu ambao wamewadetain, na akaanza kuwa isolated, yani akaanza kujiweka mbali na wanajeshi wengine kwa sababu Akawa amegundua kwamba wanajeshi wote waliopo pale wana roho za ajabu mbaya zisizokuwa na utu kabisa. Sasa akiwa anafanya usafi pale, jamaa mmoja akamletea habari Cole kwamba amekuwa transferred kwenda kwenye shift ya usiku. Sasa siku inayofuata Ali akawa anaangalia saa, anashangaa hamuoni Cole akiwa amekuja muda ule, kwa sababu muda wa Cole alikuwa anaufahamu kwamba ikifika saa fulani Cole anakuja. Ali akamuuliza mwanajeshi mwingine aliyekuwa pale kwamba Cole yuko wapi, mbona simuoni? Lakini hakupewa majibu yoyote na yule mwanajeshi. Unajua hao wanajeshi wengine hawawezi kabisa kuongea na wafungwa. Ilipokuwa imefika usiku, Cole akapita karibu na selo ya Ali na akamwona kwamba Ali amelala tayari. Lakini ghafla bwana Ali akameshtuka na kumuona Cole anamchungulia pale. Na Ali akamwambia kwamba aise, bora nimekuona. Lakini Cole akamwambia rudi kulala. Akamwambia aise, siwezi kulala tangu ambapo sijakuona wewe, nimeshindwa kabisa kulala. Akamwambia ninajua kwamba hauruhusiwi kuongea na mimi. Lakini Cole akamwambia kwamba kuna mtu nimemsnitch. Yaani kumbuka Cole hapa amekataza kuongea nao wafungwa, lakini bado yeye anaongea nao tu kwa sababu alikuwa na upendo, alikuwa na moyo mzuri, alikuwa hana roho mbaya. Lakini Ali akawa amegundua kwamba huyu anayemzungumzia amemsnitch, amemsnitch Ransdell, kwa sababu Ransdell alikuwa na roho mbaya kweli kweli. Na wakaanza kuongea pale. Baadaye Ali akamwambia kwamba mimi natokea Ujerumani, na Cole naye akasema kwamba mimi natokea kwenye mji mmoja hapa mdogo mdogo tu hapa Marekani. Na muda huo sasa mwanajeshi mwingine akawa ameingia pale akamletea kahawa Cole na kumwambia Cole, sidhani kama utakuwepo hapa kwenye hii shift ya usiku kwa muda mrefu. Lakini Ali akamuuliza Cole kwamba leo ni tarehe ngapi? Akamwambia leo ni tarehe 14 Julai. Na hapo ndipo Ali akawa amegundua kwamba atakuwa anaondoka, yani Cole atakuwa anaondoka mwezi unaofuata, kwa sababu wanajeshi walikuwa wanabadilishwa kila mwezi wa 8. Akamwambia kwamba vipi, utajaribu tena kurudi hapa? Cole akasema hapana. Akamwambia nimejifunza mambo mengi sana nikiwa hapa, na wanajeshi wengine wapya watakao kuja na wao watajifunza mambo mengi sana. Na Ali akamuuliza kwamba ni nini ambacho umejifunza ukiwa hapa, na kumkumbusha kwamba kumbuka mimi na wewe ni maadui wakubwa sana. Na Ali akachukua Qurani yake na akatoa kisu ambacho kilikuwa kimejificha katikati ya peji za Qurani. Jamaa akapiga magoti na Cole akawa ameona kwamba jamaa ameshika kisu, na Cole alivyoona akashtuka na kutaka kutoa redio ili aweze kuwaita wanajeshi wengine, lakini Ali akamwambia kwamba ukiita tu wenzio nitajiua haraka iwezekanavyo na kesi yote itakuwa juu yako. Lakini Ali akamwambia kwamba nimechoka sana kuwa mahabusu hapa na uhai wangu hauna thamani tena. Hapa ni kama nimekufa tu, hakuna anayenijua, hakuna anayenifahamu, hakuna anayetaka kufahamu mimi ni nani na ni mtu wa namna gani. Lakini kumbe Cole jina alilokuwa anatumia lilikuwa ni jina lake, lakini analotumia kazini. Akamwambia sikiliza, mimi naitwa Amy na ninatoka huko Moore Haven, Florida, Marekani. Na baadaye akamuuliza Ali kwamba kwani huko kwenu kuna zoo? Akamwambia nikiwa mtoto nilipelekwa zoo kwa sababu nilitaka nione wanyama ambao sijawahi kuwaona maishani mwangu, na nilijisikia vibaya sana nikiona wanyama wakiwa wamefungwa kwenye vyumba kwenye zoo. Sasa Ali akajua, akamwambia sikiliza, najua unachotaka kuzungumza, unajaribu kuniambia mimi kwamba nisijiue kwa sababu unawaonea huruma wanyama wakiwa wamefungwa kwenye vile vyumba maana yake unataka kunionea huruma mimi? Hayo ni maneno tu. Lakini Cole akasema kwamba ninaamini kwamba wale wanyama nilikuwa natamani waachiwe na wawe free, na ninaamini na ninatamani hata wewe pia uweze kuachiwa uwe free. Akamezunguka mara kadhaa kwenye selo zingine, lakini baadaye pia anarudi kwa Ali kumwangalia na akamkuta bado Ali hajajiua, Ali akiwa ameweka bado kile kisu shingoni kwake. Lakini muda huu akamkuta Ali analia, na baadaye Ali akatoa kile kisu shingoni kwake na akampa Cole bwana. Cole akamshika mikono yake Ali na wakaanza kulia pamoja. Sasa siku zikawa zimeenda na Cole akawa anaondoka sasa, anapaki vitu vyake na Ali yuko kwenye selo yake akiwa amejilaza kwenye kitanda. Baadaye mlango wake ukagongwa bwana. Alikuwa ni mwanajeshi mpya ambaye naye amemletea vitabu pale. Sasa huyu mwanajeshi alipokuja pale, Ali akawa amenotice kitu pale bwana, kwamba huyu kijana kuna kitu cha muhimu alikuwa anataka kumpa. Lakini kijana akainua kitabu na kuambia kwamba nimeambiwa nikupe hichi kitabu. Ali alipochukua kile kitabu, kilikuwa ni kile kitabu cha Harry Potter ambacho alikuwa anakihitaji, na pale kwenye kile kitabu kulikuwa kumeandikwa maneno to Ali, alafu mwishoni akaambia love Blondie, kwa sababu Ali alikuwa anamuita mrembo Blondie, yani mwanamke mwenye nywele za rangi nzuri. Na akaisoma ile message kutoka kwa Cole Akijisikia raha kweli kweli. Baadaye tunaona Cole akiwa anaondoka kwenye camp akiwa kwenye basi huku machozi yanamdondoka, na Ali akiwa yuko kwenye kitanda chake anasoma kile kitabu ambacho amekisubiri kwa muda mrefu kweli kweli. Kusema kweli, Cole akawa amejifunza vitu vingi sana. Akawa amegundua kwamba kuna watu ambao wanafungwa lakini bado ni watu kama watu, na ni watu ambao wanastahili kabisa kupewa chance ya kuishi tena, na ni watu ambao yamkini hawana hata makosa. Alimchukulia Ali kama mtu ambaye alikuwa mstaarabu, mtu ambaye alimpenda kwelikweli, na aliamua kumtumia kile kitabu kwa sababu alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Ali. Kama umefika mpaka hapa mwisho, wewe ni mwanachama na ninawapenda ile kinoma noma. Usiache ku like video hii, lakini pia usiache ku subscribe kwenye channel yetu. Oya, ninakupenda kinoma noma noma ya.